Neno hili bidii ni hali ya jitihada, ni hili ni jitihada, ni hima, ni kasi. Alafu pia bidii ni juhudi au ni hamasa kwa kufanya haya, au mtu anaweza kukwambia omba, maombi ya mwenye haki yafaa sana, akiomba kwa jitihada, akiomba hima, akiomba kwa kasi, akiomba kwa juhudi, alafu akiomba kwa hamasa. Kwa hii yote ni namna ambayo anafafanua mwandishi wetu kuhusu maombi. Lakini anaelezea habari ya Eliya. Anasema Eliya alikuwa mtu mwenye tabia moja na sisi, yaani naye alikuwa anapatwa na udhaifu, naye alikuwa anapatwa na mabaya, lakini aligeuza matokeo ya mambo yaliyokuwa yanampata kwa kuomba. Alikuwa akiomba. Ndio maana anasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, lakini yeye aligeuza matokeo ya mambo yaliyokuwa yakimpata kwa njia ya maombi. Kwa namna ya maombi ndiko ambapo tunaona Eliya alikuwa anaweza kufanya mageuzi ya mambo yote yaliyokuwa yakimpata. Na hapa ndipo ambapo tunaendelea kuona na habari hii ambayo anasema mwandishi wetu, lakini aligeuza mabaya Eliya kutokea kwenye madhabahu ya maombi. Tujifunze kwa Eliya.